Hello, welcome back to this channel. My name is Diff and this is DIF Media. The eyes of Kenyans are on Emurua Dikirr constituency, where by-election is being held by IEBC. The residents of Emurua Dikirr have sent a clear and resounding message to the authorities and the IEBC.
Watu wa Transmara, Emurua Dikirr, leo tuko pamoja. Leo ni kulinda kura yetu. Hakuna siku kura yetu itaenda kwa hii serikali. Anyway, hatujawahi kuwa kwa serikali yoyote. Tulikuwa kwa Jubilee, tulikuwa kwa KANU. Sisi kama Emurua Dikirr hatujawahi kuwa kwa serikali ingine, hii serikali ndani. Lakini hawa watu wanatufukuza fukuza. Kwani sisi ni nani? Emurua Dikirr, DCP, tumeona tumefanya campaign mpaka saa 7 ya usiku. Mpaka wamama wetu wanatoka saa 7 ya usiku kufanya campaign. Unafikiria huyo mama anacheka? Mama amefukuzwa kwake, Ang'ata Barikoi. Amefukuzwa kwao Mau. Alafu sasa wanataka kuja tumpigie kura. Kwa nini? Kipsigis tumekataa. Kipsigis tumekataa. Hiyo kura tutalinda kutoka asubuhi mpaka jioni. Nimenunua miraa na kila kitu. Saa hii, in the next 4, 5 hours niko hapo. Tuanze kulinda kura. Na kama kuna mtu ataleta shida, hiyo ni wewe. Hatutaki vita, hatutaki nini. Kura yetu lazima ilindwe. Emurua Dikirr, tumekuwa sidelined. Hawatupendangi. Na adui ya Johana Ng'eno, the late, ni adui yetu. Adui kama Dollar Line, adui kama Tunai, hao ni maadui yetu forever. Hatuwezi chomewa manyumba Mau, tukuje tuchomewe tena manyumba Ang'ata. Kwani sisi si Wakenya? Emurua Dikirr, DCP, makele any amu kakichome bichuno. Lakini kakirokto konai kole kimi. Vincent, acherin kiptoondoni. Kimi tugul pamoja. DCP oye. Sai, sai, sai. Hiyo kura yetu tutailinda mpaka mwisho. Sai, sai, tunakuja Dikirr sai. Mungu ako na sisi. Hatuwezi teseka kama sisi ni yatima. Hakuna mtu anatutetea. Ng'eno alikuwa anataka kututetea, akauliwa. Nasema aliuliwa kwa sababu ng'wan nia. Ng'wan nia biikab Dikirr. Kipsigis, konyo. Ngebe DCP. Kaikai ot. Masetanichu.
The people's will must be respected. From the early hours of voting to this moment, locals have vowed to stay vigilant. They aren't just voters anymore. They've become the guardians of their own democracy. They're calling for a process that is not just free and fair, but transparent beyond any doubt. There is an underlying warning. Any attempt to subvert the truth will not be taken lightly. As a blogger on the front line, I've seen a community united by one goal, ensuring that every single vote cast finds its rightful place in the final count. Will the transition be smooth, or will the rising heat lead to a boiling point? We are staying tuned to bring you the results as they break. Like, subscribe, and hit the notification bell. Goodbye.